Shaffih Dauda, mchambuzi mkongwe wa soka hapa nchini, amekuwa na msaada mkubwa kwa vijana wetu wa soka ambao wanacheza hapa nchini kwa kuwatafutia fursa ya kucheza nje ya nchi. Shaffih Dauda amekuja na kumpa ushauri Feitoto kwamba asiende Azam, bora aende nje ya nchi au asalie Yanga. Yeye ameandika ujumbe huu, amesema kwamba kwa Feisal kutaka kuondoka Yanga kwenda Azam ni kuua mpira wake, lakini ni sahihi kimaslahi. Nadhani management yake ingekuwa ina malengo mazuri, wangepaswa kufikiria nje ya nchi, sio sababu abaki tena Tanzania kama sio Yanga. Nilikuwa Qatari, nilipata nafasi ya kuwapa linki na viongozi wake. Kuna klabu kubwa inahitaji huduma yake. Kwangu sio lazima awe kwenye management yangu, bali ilipopatikana fursa nikaona niwape linki. Ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa, kama anaondoka Yanga sio kubaki hapa ndani. Azam sio sahihi kwake. Nitajie mchezaji gani aliyefanikiwa kutoka Azam? Yaani tumtajie mchezaji ambaye ametoka Azam akafanikiwa kwenda nje ya nchi au akafanikiwa zaidi. Shaffih Dauda ndio amemaliza hivyo akimshauri Feitoto heri abakie Yanga kuliko kwenda Azam, au heri aende nje ya nchi lakini sio kusalia katika klabu ya Azam FC. Hii imekuja mara baada ya leo hii kutoka taarifa kwamba Feitoto amerejea katika kikosi cha Yanga, lakini katika ujumbe ule wa Feitoto akiwaaga mashabiki wa Yanga bado Feitoto hajafuta ujumbe huu. Hii inaonekana kwamba ngoma bado inafurukuta na kijana bado ana msimamo wa kwenda Azam FC. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hathani Sabiti.